Hii ni time ya E-News kali kuliko. Before that nataka nikuchane kwamba bwana, sasa hivi Bosi Kalewa amedondosha mzigo mpya pale, t-shirt kuanzia shilingi 10,000. Unapata t-shirt kali, accessories like Vans man pale kwa Bosi Kalewa, lakini pia unaweza ukapata jeans kwa 18,000, ukapata cadet kwa shilingi 20,000, mashati makali kwa shilingi 15,000 tu. Kwa hiyo fika kwa Bosi Kalewa, uwe ni mmoja wa washikaji ambao mtashine ki weekend, itakuwa mzuka kinoma. Fika Tabata Reli, utakutana na duka kubwa limeandikwa Bosi Kalewa Shop, fanya shopping yako pale. Lakini pia unaweza ukafika kona ya chuo kikuu, unaizungumzia kona ya chuo kikuu pale, kama unatokea pande za Ubungo ni mkono wako wa kushoto, kama unatokea Mwenge ni mkono wa kulia, utakutana na sound kubwa pale ya Bosi Kalewa. Kwa hiyo fika, fanya shopping yako, jive kama mimi kupitia E-News. Man, man, man. Bana, kali kuliko Dude kupata ajali bana. So amezungumzia jinsi ambavyo ajali ilikuwa, lakini pia daktari ambaye amempokea Dude amezungumzia jinsi ambavyo anaendelea, ni maendeleo yake tangu kufika pale hospitali, lakini pia baadhi ya wasanii ambao walijitokeza. So mpiga story na E-News.
Ni kweli Dude amepata ajali, alikuwa na bodaboda, amepanda, alikuwa anawahi Leaders Club. Wasanii wenzio walikuwa pamoja waende Dodoma saa 5 aondoke. Kwa hiyo katika ile haraka aliona amechelewa, akaamua kupaki gari yake nyumbani kwake ili awahi na bodaboda. Kwa bahati mbaya ndo amepata ajali kwenye hiyo zebra ya usalama, kwenye hiyo barabara mwendo kasi, hiyo nini ambulance imeweza kuwagonga. Hali yake sasa hivi inaendelea vizuri, lakini mwanzo tulipata vile ilikuwa habari za kushtuka kidogo, tuliambiwa kwamba hali yake ilikuwa mbaya, lakini tumeona sasa hivi anaendelea matibabu hapa, lakini hali yake iko vizuri sasa hivi, anaweza kaongea, anajitambua, anaenda Dodoma kwenye mambo ya kampeni ya CCM. Kwa hiyo alikuwa na haraka, gari ilikuwa inamwacha, kwa hiyo alikuwa anawahi anaenda Leaders. Sasa kwa bahati mbaya amekuja hapo usalama, kati anavuka hivi akagongwa na ambulance.
Bwana Dude, pole sana bwana kwa ajali ambayo umeipata.
Asante sana, asante.
Unajisikiaje mpaka sasa hivi kutokana na matibabu ambayo umeyapata?
Naendelea vizuri kwa sababu nimeletwa sina fahamu na hapa ndo nimepata fahamu. Kwa hiyo bado na maumivu, nimefanya vipimo vingine x-ray na vipimo vingine, kwa hiyo nasubiri tu majibu ya x-ray, lakini nashukuru Mungu alhamdulillah, inaendelea vizuri kama hivi na ufahamu na jua watu, maana nililetwa hapa sijui chochote.
Unasikia maumivu sehemu gani haswa ya mwili wako?
Mwili mzima, kwa sababu naambiwa nilirushwa sana nilipopigwa na ile nikiwa ndani ya pikipiki, kwa sababu nimegongwa na ambulance. Kwa hiyo nilipaa afu nikatua chini. Kwa hiyo mwili mzima una maumivu kwa sababu mwili wangu ni mzito, kwa sababu na mwili mkubwa alafu nilirushwa. Kwa hiyo mwili mzima hasa mbavu na maeneo ya mgongo na shingo ndo vinauma sana.
Lakini hakuna sehemu ambayo imevunjika mpaka sasa hivi kutokana na madaktari ambao wamekueleza.
Hamna, kwa sababu hata kujigeuza kidogo naweza, kujitikisa naweza, kukunja miguu, kukunjua. Kwa hiyo na imani kabisa hata majibu ya x-ray yakija yatakuwa mazuri. Sijui tu kitu kingine, lakini najiona niko mzima tu na maumivu lakini ya wastani, sio maumivu makali.
Pole sana. Tunasikia ulikuwa unaelekea kwenye safari ya Dodoma.
Nilikuwa naelekea Dodoma na nilikuwa naelekea hapo Travertine Magomeni. Wenzangu walikuwa wananisubiri hapo. Sasa nilichelewa kuondoka nyumbani. Nilikuwa naondoka na gari langu nije kuliacha hapo Travertine kwa sababu Jumapili nilikuwa nirudi. Lakini nikaona kuna foleni sana, nikalipaki gari, nikachukua bodaboda ndio ikawa inaniwaisha kwa sababu nilikuwa nimechelewa kidogo. Na wenzangu walikuwa wananisubiri tayari wamo ndani ya gari.
Pole sana Dude. Labda kuna chochote ambacho unapenda kuambia mashabiki, watu ambao wanakuangalia sasa hivi kupitia EastAfricaTV kwa upande labda wa matibabu, gharama na nini, kila kitu kipo sawa?
Ya, kila kitu kiko sawa. Kwanza niwashukuru sana wasanii. Wasanii wamekuja makundi na makundi hapa. Wao ndio wamefanya kila kitu, mimi mpaka sasa hivi sijui, lakini wamelipia kila kitu, gharama zote hivyo, na wengine nimewaruhusu kwa moyo kwamba jamani, niko mzima, wawahi tu huko Dodoma alikokuwa nakwenda waniache. Kwa hiyo nawashukuru wasanii, kila kitu kimeenda vizuri. Nawashukuru madaktari na manesi wa hapa, ni watu wazuri, nimeshughulikiwa vizuri sana, nimepokelewa vizuri, yani mpaka napata fahamu na huduma nzuri sana. Nawashukuru sana.
Kwa kweli tumempokea, alikuwa kwenye maumivu makali kidogo, na alikuwa na majeraha kwenye maeneo ya kifuani pamoja na kichwani. Lakini tunashukuru Mungu tumeweza kumhudumia vizuri, ila kwa sasa anaendelea vizuri.